Vitu ambavyo vinawakondesha watu. Wengine wamekuwa vichaa barabarani, wanatembea peke yao, wanaongea vidole namna hii. Unamuuliza, mbona unashituka? Kumbe alikuwa anahesabu. Juzi alinipiga nani alinipiga, alafu alichukua na hela zangu zile za mtaji, hajui kama nilikopa. Vidole vinaendelea, amekuwa kichaa. Sasa unafikiri kwa nini hili eneo limesumbua sana? Adui anachokifanya akiondoa original, ukabaki mtu feki. Ndio maana ndoa zinasumbua, kwa sababu umekuwa feki, una upendo feki. Kwa nini mwenzako asiteseke na wewe? Na bahati mbaya wengine mnaoana bila kusoma mazingira ya mwenzako aliyokulia. Na huyu mnakutana tu kwenye basi, mnakutana tu kwa hoteli, hi hi, unaitwa nani? Sabina. Na mwenzangu Jena Dende. Oh, una jina zuri sana. Una jina zuri sana. Mnaanza hapo hapo kutoa na kupeana ofa. Chakula umelipia? Hapana, ndio naanza kula. Oh, hiyo acha, hiyo ofa, hiyo ofa leo unakula. Nalipa mimi. Unajiuliza ukarimu huu umetoka wapi? Kumbe na agenda. Anaanza kukuingia kiaina. Wanaume wanaswaga. Anaanza kuuliza unatokea wapi? Bunju. Bunju. Nasikia huko kuna viwanja, kuna viwanja huko. Mara chache vinapatikana lakini sio sana. Nipe namba yako, nitakuwa naulizia viwanja. Wewe sema ukweli. Viwanja vya wapi? Sema ukweli. Amekwambia huyo ni dalali wa viwanja huyo. Kumbe na ajenda yako. Mwisho mnaanza mnaongea, mnapeana ofa ya misosi nini? Mnaanza kukubaliana tuoane, ndio. Mnakuja kwa mchungaji. Hujamsoma mwenzako kwamba amekulia mazingira gani? Mazingira ya watu tunaokulia yako tofauti. Kuna wengine wanakulia kwenye familia za kijeshi jeshi. Yaani sio kwamba walienda jeshini, lakini maisha wanavyoishi ni kama JKT. Yaani mle ndani ni kijeshi kijeshi. Yaani mama kumwambia mtoto kachukue chumvi sio maneno tu, na kofi juu. Pa, kalete chumvi, unaniangalia nini? Yaani vitoto kikisahau sahani, mama anasema nani alikuwa anakula hapa? Ni mimi. Cho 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 cho. Umeweka sahani hapa, kamefinywa masikio. Hapa ndio sehemu ya kuweka vyombo. Kitoto kinaokota sahani hapa, kinaenda. Yaani mle ndani wanaishi kijeshi jeshi. Vitoto vinamkwepa baba bila kosa. Yaani baba kizunguka upande wa sofa hii na kenyewe kanazunguka upande huu. Maana kanajua kanaweza kula kofi ambalo halina utaratibu. Yaani mle ndani ni maisha ya kijeshi. Kijeshi. Kitoto akipelekwi shule, kinajiamsha chenyewe, kinaenda bafuni chenyewe, kinavaa nguo chenyewe. Wazazi wanaamuka kuhakiki kama alienda au hakwenda. Wanagonga hodi hapa, kimya, wanafungwa, kilishaondoka tayari. Yaani kimejipeleka shule chenyewe, kinajirudisha chenyewe. Yaani kiko ngangari. Kinajifulia nguo, kiko darasa la kwanza. Kinafua nguo, wakati mwingine hazitakati, kimetupia kwenye kamba. Mama yake anakishika masikio, wewe rudisha nguo, haijatakata hii. Anakasaidia kidogo, lakini kimeanza kujitegemea. Kimekuwa kitoto cha bata ambacho hakihitaji msaada. Amen. Ni aina ya malezi JKT. Lakini yako malezi yale niliyosema jana, yale ya nyanya nyanya. Yaani kitoto kinabembelezwa hata kuamsha kwenda shule, ana amka, nasikia usingizi, oh mwanangu amka. Yaani litoto linabembelezwa, linanyenyuliwa mkono, linasindikizwa bafuni. Yaani anamwambia mwanangu, kioga nimekupakia mkate na chai, nikupakie jamu au peanut? Nataka kalanga peanut. Ndio analipakia hapo, linatoka kule. Ameliandalia kila kitu. Yaani linaenda mpaka walisindikize na begi, walibebeshe mgongoni, waliambie bye, see you then. Okay mami. Likirudi kutoka shule linaanza kuita kutoka mbali, mama, Ndo narudi. Yaani mnatoka wote ndani, baba na mama kwenda kulipokea, mwenye kubeba begi, mwenye kulipokea lenyewe, linaingia ndani kama lifarume fulani hivi. Yaani utafikiri limewaajiri. Litoto linalelewa mazingira ya nyanya nyanya. Mmekaa sebuleni, linakuja linalala kwenye sofa. Baba kaa vizuri, nataka nilale hapa. Linaenda linalala kwenye miguu ya baba, analibembeleza mpaka linalala. Wakati wa kwenda kulala analibeba. Liko form 2, anabeba, utafikiri ni mgonjwa yule anapelekwa ICU. Kumbe limelala, analipeleka kwenda kulilaza, akalishushie neti. Toto la nyanya nyanya. Alafu sasa ndo wanakuwa, anamaliza shule, huko kwa shuleni anakutana na wa JKT, wanapangana, wanaamua kuoana, wanyanya nyanya na wa JKT. Hebu jisikilizie muziki wake hapo. Hebu niambie hiyo ndoa inakaaje? Ndio maana naishukuru serikali yangu imesema hapana, watu wakitoka form 6 waende JKT wakatoe hii minyanyanyanya, angalau waishikisha adabu ikae ki JKT JKT, ili mambo yasikae vibaya. Sasa usiombe. Dada alikulia JKT, baba nyanya nyanya, ndio moto unawaka hapo. Wametoka kuoana, wameenda nyumbani honeymoon, wamerudi, wanaenda sasa kujitegemea. Anaamka asubuhi wa JKT, dada anaamka wewe, anamwamsha mwenzake, tuombe. Anasikia tuombe, omba kwa niaba, linaomba Baba katika jina la Yesu umetulinda, hai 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 hai, amen. Anamuuliza umeamkaje? Salama. Okay, mimi ndo naenda hivi. Linaamka wewe, linaenda kupiga deki, kufanya hiki, kufanya hiki. Wewe unaamka na mswaki wako. Unaweza kunipelekea maji bafuni? Anakuuliza pardon? Unasema
Unaweza kunipelekea maji bafuni?
sasa kwani
Si nataka kuoga.
Unasemaje? Nataka kuoga. Wewe nimekuuliza wakati tumeamka, umeamkaje? Umesema salama. Sasa mtu mzima anaanzaje kupelekea maji bafuni wewe? Naanzaje? Kwa mfano, ndoo ile pale, bomba lile, kinga maji kaoge. Kama hutaki kuoga, kaa na majasho yako. Mimi kuna shughuli inaendelea hapa. Unasema mke wangu ana kiburi, mke wangu kwa kweli haniheshimu. Hapana, ulioa mwanajeshi, nenda na gwaride lake. Ulibeba afande, kanyageni gwaride mpaka mwisho wa safari. Unasema na kiburi. Kiburi kiko wapi? Amesema ndoo ile, maji yale, peka. Maana mazingira aliyokulia hakuna mtu aliyekuwa anapelekwa maji bafuni. Hakuna mtu ambaye alikuwa na, kila mmoja ni mgonjwa tu ndiye aliyepelekewa maji, alifuliwa nguo. Mzima yeyote ni kila mmoja na kandoo kake, wamepanga foleni bafuni. Baba na kandoo kake anamgongea mama, haoya haraka umo. Malezi. Kwa hiyo mke wako unamchukia bure, hana kiburi. Mume wako usifikirie ni katili, hapana. Uliolewa na afande. Umeoa afande. Nenda na gwaride lenu la hey, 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 mpaka mtakapofika mwisho wa safari. Hakuna aliyekutafutia afande. Ulitafuta mwenyewe, mwenyewe ukasema hai hai. Nauliza tena, wangapi wameoa? Punga mikono juu. Na waliolewa? Unaishi na nani? Afande au wanyanyanyanya? Kwa sababu kama ni wanyanyanyanya, ni wa kwako, ni mzigo wako, nenda nao. Beba, tafuta, kata, jitwishe, peleka mwisho wa safari. Maana huwezi kurudisha, ni mzigo wako. Mke wangu ni mzito, mzito. Yaani hata nikisema songa ugali, sufuria lenyewe tu linasafishwa mwezi. Yuko tu kwe, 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 kwe.
Mama fulani njaa ndani imekazana. Ujue huyo ni wanyanyanyanya, mbebe. Chukua sufuria lisugue wewe. Kwani ukisugua wewe ugali hautakwenda sawa? Kwani ukisonga wewe ugali hauwezi kuiva? Mambo ambayo unajua mwenzangu hawezi, mimi ndio nilibeba nyanya nyanya. Beba mzigo huo. Amen. Haleluya. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Nafungua kichwa chako. Ugomvi mwingine mnaogombana kwenye ndoa yenu, shetani hayupo, ni mazingira aliyokulia kila mmoja yako tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo shetani amechezea ni hapo kwenye ndoa. Mwenzako alifikiri amepata smartphone, amepata tekno, kumbe kaolewa na kipande cha sabuni, kumbe kaoa kipande cha mbao, kumbe cover limeandikwa original, lakini original yenyewe ndani haipo. Unavyojiona wewe, mwenzako amepata original au kipande cha sabuni kinamtakia ufuaji mwema. Ndio maana tunafundisha haya masomo. Tunatamani kurudisha utu wako, tunatamani kurudisha original yako, tunatamani Mungu akukarabati upya, uwe yule aliyekusudiwa, maana yuko aliyekuwa amekusudiwa. Wewe tunayekuona yawezekana si original. Ndio maana mapovu kwa kwenda mbele. Ndio maana hata ukikosea kutubu ni ngumu, maana ni kibao. Ndio maana tukikosea huwezi kuomba msamaha. Ndio maana tukikosea huwezi kumwomba msamaha mwenzako. Kila wakati unajiona wewe ndio uko perfect, mwenzako ndio mkosaji. Yaani kama vile wewe ndio malaika hukosei. Lakini sio tu kwamba malaika, kwa sababu hata malaika walikosea. Asiyekosea ni mmoja tu, Jehova Mungu wetu aishie milele. Huyo ndiye ambaye hakosei. Amen. Eti Mungu anakosea? Mungu hata kikuzaba kibao unatakiwa kusema amina. Mungu chochote anachokifanya yeye ni kwa utukufu, hakosei. Unajua kwa nini Mungu hakosei? Hana wa kumkosea, yeye ndio top. Ni kama wababa wanavyojinasibu kwamba wao kwenye familia huwa hawakoseaki. Uliwahi kumuona mwanaume amechelewa kurudi nyumbani, anaomba msamaha akiwa mlangoni kwamba jamani, samahani nimechelewa, hodi, naomba mnifungulie mlango, samahani nimechelewa. Akifika pale ni kokoko. Nani hata ajibu kokoko. Tunauliza nani? Fungua. Kuna katoto katasubutu kusema baba, saa 6 hii umetoka wapi? Kama akajana kofi la kipima joto. Kwa sababu anaamini yeye huwa hakosei. Hata kiangusha chupa ya chai, be. Watoto, hey baba, nini? Okota. Halafu anasema vichupa vya Kichina hivi vibovu vibovu nitachukua. Dondosha mtoto sasa useme baba kichupa cha Kichina Kichina. Yaani yeye anakosea kwa bahati mbaya, wewe ni makusudi. Kwa nini? Anajiona yeye ndiye top wa familia. Amen. Ndio maana hata wamama hata kumuuliza kwamba umechelewa wapi, anauliza sio direct, indirect. Anauliza kwa swali la upole lililotoka kwenye moyo ulioharibika. Baba fulani, siku hizi mnachelewa kazini. Kwa kweli huyu bosi na yeye awe awage na hekima. Yaani hawezi hata kusema umeniumiza. So, yani anauliza sio direct, indirect. Kama vile hajaumia sana. Utakuja kumuona tu kwenye maombi.
Kwamba kumbe aliumia. Anapofanya maombi mnaenda kulala. Baba, yako mambo mengi yaliyotukwaza yameumiza mioyo. Sisi ni binadamu, utusamehe Bwana, maana namwombea na mume wangu ili aendelee kuwahi, maana haya nayo yanaumiza moyo. Ndio unajua haya. Amen. Kama unaelewa piga makofi mengi na vigeregere. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuiba original yako. Mungu wakati anakuumba alikuwepo, ulikuwepo mahali fulani, ulikuwa mtakatifu kwenye ramani ya Mungu. Yawezekana hukuwa hivyo ulivyo, kwa sababu nimesema Mungu hakupanga kuumba walevi, hakupanga kuumba malaya, hakupanga kuumba wachawi, hakupanga kuumba hivyo. Ndio maana Mungu anashangaa, niliumba watu watembee kwa miguu, anakutana na watu wanapaa wako angani, anasema huyu naye niliumba saa ngapi huyu wanapaa sio mwewe? Sasa mchungaji, teknolojia. Sasa kama teknolojia, siku zote huwa naulizaga wachawi, kama mwenzetu mmebuni teknolojia mpya, si muilete itumike? Kwa sababu haiwezekani usiku mpae peke yenu, mnaenda Bukoba, Kilimanjaro, Mbeya kwa sekunde, alafu mchana tunagombea wote mabasi. Sasa hiyo teknolojia ikoje hiyo? Ilete, tutawatafutia viwanja na wapiga debe kwamba ungo huu Mbeya dakika 3, Mbeya kwenda Kilimanjaro dakika 5. Si mmegundua teknolojia? Sasa teknolojia gani unaitumia usiku alafu peke yako, alafu unajificha? Maana yake mnajua hiyo teknolojia sio ya kimungu, ndio maana mnaificha. Kama iko wazi si muilete. Amen. Mchana tunabanana mwendo kasi, usiku uko peke yako naenda kwa dakika. Maana yake kazi yako ni mbovu. Mungu hakuumba watu wa namna hiyo. Mungu aliumba wanadamu ili wale wanyama, sio binadamu ale binadamu wenzake. Yaani unatisha, unajua unatisha. Unakulaje binadamu wenzako kama una uchu wa nyama? Mbona zinabaki kwenye bucha? Kama una uchu wa nyama, mbona iko mikenge? Iko huko mikenge, sijui minyani, minani. Nenda huko porini kajiokoteri moja. Unakula binadamu mwenzako, na bahati mbaya wengine anakula mpaka watoto wake mwenyewe. Tukisema wachawi hamna akili, mnasema tunatukana. Lakini maisha mnayoishi yanatisha. Wenzio wanafuga kuku wa mayai wauze wapate fedha. Wewe unafuga majini. Hivi kuna wakati unayachemsha supu. Mungu alikuumba kiumbe safi, kiumbe kitakatifu, kiumbe ambacho kina sifa zote, kiumbe ambacho yani ungekuwa vile Mungu alivyokuumba tungekufaidi kweli. Lakini leo umetokea kiumbe cha ajabu, kisirani kiko nje nje. Mke wako tu akichelewesha chakula umezira, unaenda kulala. Mimi namkomoa, amechelewesha chakula namkomoa. Hivi anayekomolewa hapo ni nani? Wenzio wamekula mpaka wamechukua na vijiti wanatoa nyama, wewe unahesabu makenchi huko unapiga miayo, nawakomoa. Mwanaume mzima kabisa unamzilia chakula mkeo, huoni hata aibu? Oh, chakula kimechelewa. Siku moja niliuliza, hivi jiko liko wapi? Liko Msumbiji? Jiko liko Kagera? Wakati jiko unalo hapo hapo ndani ya nyumba, ukizunguka tu umefika jikoni. Kama kimechelewa unashindwaje kwenda jikoni? Sweet honey, mama nani vipi? Wenzio ubao hapa mnaendeleaje? Ndio nakatakata nyanya. Ah, we mimi nakata vitunguu sasa, tumalize haraka. Ndio ndoa zenyewe. Amen. Ndoa haijengwi na userious. Ndoa inajengwa na utani. Unapokwenda jikoni umeweka mkono kwenye bega lake. Sasa pole, vinanukia. Na wewe. Yaani anajisikia raha. Huko anasema toa li mkono lako, moyo na anasema liache hapo hapo.
Furahi. Ndio maana ukichelewa kazini simu inapigwa, maana jiko kule limemiminia. Hana mtu wa kutaniana naye, hana mtu wa kucheza naye. Anasema mko wapi? Tuko foreign. Oh, muwai. Anakusikia raha. Lakini wewe ukiwahi nyumbani mama anashituka. Anasema leo mmewahi kuna nini? Sasa unajiuliza, ukutaka mume wako awahi? Maana kiwahi ni majanga. Yaani kuna watu ni Wakristo wakiwa kwenye maeneo wanayofahamika, maeneo ambayo hawafahamiki ni wapagani. Lakini huyu mtumishi wa Mungu yuko utumwani, yuko utumwani huko, bado alisafiri pamoja na Mungu, yuko mule anaishi pamoja na Mungu, hajamwacha Mungu wake. Mazingira magumu hayajamfanya kumtoa kwa Mungu wake. Lakini wewe ni Mkristo ukiwa kwenye mazingira wanayokufahamu, ukiwa kwenye maeneo ambayo uko peke yako, mpagani original. Baba mmoja anasema niliumbuka sana. Alianza kushuhudia haya baada ya kuokoka. Anasema nilienda mahali ambako nilijua hakuna anayenifahamu. Nikasema hey, ngoja ninywe kidogo kapombe kaniburudishe kidogo, niagize kidogo kabia. Akamuita mhudumu, njoo. Nini? Naomba Kilimanjaro. Maji. Akasema bia. Kumbe mhudumu yule aliwahi kusali kwenye kanisa ambalo huyo baba alikuwa mzee wa kanisa. Ameenda huko ameomba kibarua, amepata huko baa. Sasa anajiuliza huyu baba amesema kweli au? Akaenda akafika karibu na friji akasema nafikiri sijamuelewa kwa mzee yule kwamba siku hizi ameanza kuwa mlevi. Ngoja nirudi tena. Akasema baba samahani, sikukusikia vizuri. Unasema ulikuwa unataka? Akasema nimesema bia Kilimanjaro. Akasema siku hizo umeanza kunywa. Akasema kwani? Akasema kwa sababu nakufahamu wewe ni mzee wangu wa kanisa. Akasema unasema nimeanza kunywa nini? Akasema si umesema bia? Akasema wewe mtoto uwe unasikia vizuri. Anabadili gia angani. Anasema nimesema maji ya Kilimanjaro yale mlioweka kwenye friji ya bia. Ameona aibu kwa sababu alifikiri yuko peke yake, lakini kumbe kuna watu wanaomfahamu. Wako watu ambao ni Wakristo wakiwa kwenye maeneo wanayofahamika, hapo ndo wananena na kwa lugha, hapo ndo wanasandarize, hapo ndo wanaabudu kweli kweli, hapo ndo wanahuzura na morning na evening, hapo ndo wako vizuri. Lakini subiri aende mahali ambako watu hawamfahamu. Akifika huko China mlevi, akifika Dubai pagan, akifika Zanzibar huko hawamjui, mlevi kabisa, cha pombe, malaya aliyekubu. Lakini akiwa kwenye mazingira ambayo watu wanamfahamu, mpole. Yusufu yuko ugenini, bado anamheshimu Mungu aliye juu. Haleluya. Yuko mahali ambapo hakuna anayemjua, hakuna anayemfahamu, lakini bado anajua nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Anajua Mungu na malaika wake hawajaniacha hata kwenye mazingira magumu haya. Bado akaendelea kumwabudu Mungu, bado akaendelea kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema ilifika wakati wa kipimo. Kumbe Biblia inasema yule mama mke wa Potifa alipokaona kakijana ka Yusufu kazuri katanashati. Ndio maana nakwambia wakati mwingine bora sisi wenye sura kama ya bondia, wakati mwingine zinatusaidia. Unajua wakati mwingine uzuri nao ni gharama. Uzuri nao una matatizo yake. Uzuri nao una mitego yake. Wewe endelea tu kujiweka smart mzuri, lakini hakikisha uwe mwana maombi kweli kweli, uwe na neno kweli kweli, kwa sababu uzuri wako na utanashati vitakuponza. Mwangalie jirani yako, kama ni mwanaume mwambie wewe ni handsome, kama ni mama mwambie wewe ni beautiful, lakini mwambie be careful, kwa sababu shetani ni kama komando. Unajua makomando Wanakwenda vitani bila silaha. Watatumia silaha zako kukunyonga nazo. Komando habebagi mizigo sana. Anaweza kawa na silaha chache tu za kuanzia. Risasi zikiisha na mabomu yakisha, anatumia silaha zako ulizonazo kukunyonga nazo. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anatumia sura yako dada, sura yako kijana, uzuri wako na utanashati wako ndio kinakuwa kisu cha kukuchinjia. Wewe unasema haya, unapendwa sana, wadada wananipapalikia, wakaka wananipapalikia, mimi ni beautiful girl, mimi ni handsome boy. Sawa, lakini uzuri wako utakuponza. Sisemi usiwe mtanashati, sisemi usiwe mzuri, ila ujue unaishi kwenye danger zone. Siku moja nilikuwa nawaambia vijana, tulikuwa kwenye semina ya vijana, nikasema vijana wengi mnatafuta kabinti kazuri kenye muonekano mzuri, ambako kwa kweli watu wakisema huyu ndio mchumba wako watasema umechagua, unajua kuchagua. Nikawauliza, mnajua gharama zake sasa? Nikamwambia kama unajiona wewe una wivu wa kufa mtu, achana na mabinti warembo. Watakuua. Watakuua kwa pressure. Tafuta tu mwanamke mwenye sifa kuu tatu. Moja, mcha Mungu, anampenda Mungu kweli kweli, bila kujali sura yake ya tafadhali nipigie, lakini kama ni mcha Mungu anafaa. Mbili, mchakalikaji ambaye anatafuta msosi, anahangaika, achana na sura. Tatu, mnyenyekevu ambaye ataishi na wewe, atakuheshimu kama mume wake. Mwenye sifa kubwa tatu, huyo ndio binti wa kuoa. Moja, anampenda Mungu, mcha Mungu, mtu wa kiroho, binti wa maombi, ambaye hata wewe unapokoroma form 1, form 2, chenyewe kinainuka kinasema, Bwana mlinde mume wangu, mfunike huko anakokwenda. Yani ni mwana maombi, mtu anayempenda Mungu, huyo ni hazina. Pili, nimesema mfanya kazi, anayefanya kazi, anajituma, anafanya biashara, anashughulika na kilimo, anashughulika na hiki, anashughulika, mikono yake inajishughulisha. Sio wale wanaotembea kama wanadegedege, wanakufa kesho, alafu ni warembo. Utaisoma namba. Nikawaambia nyie vijana, nikawaambia niliposema yale nikakuta ule usemi umeenea kwenye mitandao, kila watu wanaupost. Nikasema kuoa mwanamke mzuri ambaye hampendi Mungu, hana maombi, hana nguvu ya Mungu ndani, lakini ni mrembo, nikasema ni sawa na kupanda shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Nikamwambia kuoa mwanamke mzuri ambaye hana Mungu ndani, hofu ya Mungu haipo. Rafiki, umelima shamba la miwa karibu nani? Na shule ya msingi ambayo haina fence. Hivi unafikiria shamba lako liko salama? Hiyo miwa utavuna yote kweli? Mtakula kati kwa kati, na hata walimu waseme hey, acha miwa ya watu, wameshaondoka nayo miwili. Hey, acha miwa ya watu, wameshaenda nayo. Yaani utateseka. Amen. Ndio maana angalia wanaume wote waliooa wanawake wazuri alafu hawana Mungu ndani, ni pressure tupu. Kila message kiingia, nani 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 nani? Ulilima ya nini miwa karibu na shule ya msingi na wewe unatusumbua hapa? Mama anasema, message tu imeingia. Leta, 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 leta. Anaisoma message inamwambia kifurushi ulichojiunga kimeisha muda wake. Mke anamuuliza, message Voda. Yani Tigo nao. Anasema basi niunge sasa, niunge, si ulitaka kujua message ya nani? Yaani mpaka wakati mwingine unamtukana mpaka baba mama mkwe. Mpaka unamtukana baba mkwe. Sauti inasikika kwenye simu kama ya mwanaume. Shikamo. Mnaendeleaje? Nani, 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 nani? Wewe malaya mkubwa, unaongea na wake za watu. Alafu baba anajibu kule, unasema? Nasema nini?
Wewe ndio malaya wakubwa wewe. Kawewe wa kwako si nini? Ha, mwanangu, nimekukosea nini? Unagundua sorry. Ha, kumbe baba. Oh, samahani. Samahani, si unajua tena baba, nilijua ni wanaume, si nani. Umeshatukana. Wivu. Nikawaambia na nyie wadada, mnatafuta kama mwanaume ka handsome, kako vizuri, kako smart. Wakati unajijua kama moyo kako ka plastiki, kama moyo kako kana pressure. Nikasema kuolewa na mwanaume handsome asiye na Mungu ndani, ambaye hana maombi, hofu ya Mungu haipo, ni kulima bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Ukilima bustani ya mboga karibu na mfuga bata, nini kinatokea? Ile mboga mtakula wengi. Yaani utakuwa unafukuza. Unafukuza, wameshachuma majani matatu. Unatimua wa huku kule wamechuma majani matatu. Ndio maana mshahara wako sasa hamuhuli peke yako, bata wako wengi. Si ndio maana mume wako anasema nakula bata. Hali bata, bata wanamula yeye. Ndio wanayemtafuna. Wanamaliza majani yako. Ndio maana uvioni vitenge, huoni pesa, mshahara akipokea hujui alishika lini, umeisha saa ngapi. Bata wako wengi. Ulianzaje kulima shamba la mboga karibu na mfuga bata? Hey, huyu ndio handsome wangu. Ana Mungu. Ndio maana unaona mume wako password yake ilivyo ngumu ya kwenye simu. Anakoroga kushoto kule. Anayemficha nani? Anaenda bafuni mpaka na simu. Hivi simu limekuwa jiwe la kujisugulia mpaka aende nayo bafuni. Simu ikiita tu anatamani atoke na povu aje kuangalia asije kama fulani. Wakati mwingine muulize mume wako, ngoja nione majina yaliyoko humu, utashangaa. Gereji, fundi si bomba, si fundi nani. Wewe unafikiri kweli gereji? Gereji ana gari mpaka aweke fundi bomba, wakati mnaishi nyumba ya kupanga bomba hata ashughuliki fundi bomba, gereji, si magari, si nani, TRA. Unajuza hii jina TRA unaduka wapi na kulipa TRA wewe? Sijui nini. Kumbe wote hao wapo akina TRA wana mawigi, wapo akina fundi bomba wana sketi na vimini, wako akina nani? Uliyatafuta mwenyewe. Hallelujah. Wangapi bado hawajaingia kwenye chama hiki cha wanandoa? Unatafuta eh? Amen. Uko kwenye soko. Sasa hayo ndio nimekuambia. Huu nimekupa ushauri tu. Unaweza kuupokea, unaweza ukauacha. Kama unataka pressure, endelea kutafuta hao kina handsome si nani. Mama, wewe hata kama limekuja ni mwanaume lina sura si kama ngumi, lakini kama linamcha Mungu, linafanya kazi, kwani utakuwa unambeba mgongoni? Kwamba unaenda naye, huyu ndio mume wangu. Jali mtu ambaye ni mcha Mungu, mswasi upo, shughuli zitaendelea. Kuna haja gani mpaka nataka handsome? Utakuwa unabeba. Nataka mume hata wa kwenda naye kwenye sherehe. Kwani msipoenda kwenye sherehe mtakufa? Waendelea kutafuta hao mahandsome wanatembea na miregezo, utafikiri wamehalisha usiku kucha, alafu ufikirie maisha yataenda hivyo, utateseka. Tafuta mwanaume mcha Mungu, mwanaume mchakalikaji ambaye msosi utakuwa unapita kinywani, matumizi yatapatikana. Hilo ni sura, achana nalo. Sura la nini? Mnaangalia, hey, nataka mzuri, nataka nini, na wenzako naye watamtaka. Mwisho ndio utakuwa unaandika, unapokea message kila siku, vichwa vinawekwa kwenye wale ambao ni marafiki zako Facebook, wanakuwekea tu vichwa vya mabango, kizuri kula na wenzako. Unajiuliza, hivi huyu anayemwambia ale na wenzake ni nani? Kumbe ni wewe.
Unaibiwa. Amen. Mwambie jirani yako, uzuri nao ni kazi. Uzuri nao una mtego. Uzuri nao ni matatizo. Amen. Yusufu kilichokuwa kinamponza hapa nini? Uzuri. Biblia inasema alikuwa kijana handsome, mzuri kwa mwonekano, mpaka yule mama network zikapotea kichwani, akamsahau na mumewe. Anaanza kushughulika na Kaserengeti Boys. Wanawake wa mama ambao hawariziki na waume zao wanashughulika na Viserengeti Boys. Unamwachia pesa za matumizi, anakuambia hela zimeisha. Umenunua nini? Matumizi. Usimfuatilie mwanamke, matumizi. Kumbe kuna Kiserengeti Boys anakinunulia simu, anakinunulia vitu, pesa zako zote wewe unahangaika, kumbe unakilea Kiserengeti Boys. Mama, unashindwa kuwa na adabu, unashindwa kumheshimu mumeo. Amekunyima nini? Amekutunza mpaka wenzako wanakuonea wivu, mpaka wengine wamenunulia magari, unatumia hilo hilo kwenda kutafutia Viserengeti Boys. Amekupa mtaji, unatumia mtaji huo huo kula na Viserengeti Boys. Unatafuta laana wewe mama, unatafuta laana. Tena wengine hata mume wako sio saizi yako. Hata wakati watu wanasema nataka kukuoa, walishangaa kweli kwamba kweli neema inawaangukia watu. Yaani wewe unaolewa na kijana fulani, mpaka wakamwambia kijana, wewe umekosa wanawake mpaka huyu. Akasema huyu ndio nimemzimia. Amekuja amekupiga pamba, amekuweka sawa sawa, unaanza kuona huyo sio type yako, unatafuta Viserengeti Boys. Kama hamuko hapa, nasema na walioko nyumbani. Kama hawapo nyumbani, nasema na wanaosikiza kwenye mitandao. Fika mahali mheshimu mumeo. Anahangaika usiku na mchana, anarudi nyumbani saa 6, wewe ndio unatumia advantage hiyo saa 2 saa 3 kufanya uchafu wako. Kwa sababu tu mumeo hayupo, anakuhangaikia wewe mwenyewe. Anatoka kupata mishahara huko, tunza hela mke wangu, tunza hela. Zingine nitatumia, uwe na amani za kwetu. Kumbe baada ya kufanya maendeleo, wewe unafanya ujinga ujinga kweli. Wako mama wamejenga nyumba kwa siri. Utasikia wanaume hawa hawaeleweki. Anaweza kakwacha kwenye mataa, lazima nijiongeze. Anaamua kumuibia mumewe, anaiba vitu, anajenga nyumba, anaiva mpaka nyumba inakamilika. Mume haelewi. Alafu nasema baba, niondolee mikosi inayoniandama. Umeitafuta mikosi mwenyewe. Mume wako amekupa kila kitu. Amekupa uhuru. Amekupa mitaji ambayo wanawake wengine hawawezi kushika hela kama za kwako. Unataka, unakula unachotaka, unavaa unachotaka, chochote unachokitaka, amekupa uhuru. Lakini bado umetumia ule uhuru, unamuona kama vile zezeta hivi. Mpaka unawaambia na wanawake wenzako, mimi nina mume suruali tu, mume suruali. Kwa nini haniulizi nirudi saa 6, nirudi saa ngapi? Haniulizi. Kwa nini hakuulizi? We aanze tu kuniuliza, aanze. Mume anakuamini 100%. Angejua anaishi na kahaba, huenda hata huo mtaji usingekuwa nao. Kama unaona nasema maneno magumu, nasema maneno magumu kuponya uchungu atakaopata mume wako atakapogundua mambo unayoyafanya. Kama unaona maneno unayosema ni magumu, hivi kipi ni kigumu? Kusema na kutenda. Mimi nayesema ndio magumu kuliko nayetenda. Kweli? Wamama, hebu mheshimu mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu mume wako. Upole wake ni kwa sababu amekuamini mno. Unasema tangu tuona hajawahi kunipiga kofi wala nini, asubutu. Sasa mimi nimepata zezeta. Kila nikisema tu linaitika abe abe. Kuna watu wanamtamani mumeo, wanasema Mungu, ungenipa mimi huyu, ungenipa huyu. Watu wanalia mpaka kwenye misiba, watu wanawake wanalia kwenye misiba. Analia kabisa. Watu wanasema nini? Kumbe analia, amekufa mwanaume mstaarabu, amebaki mume wake katili. Anasema Mungu, unachukua wastaarabu, umeniachia Boko Haramu.
Mheshimu mumeo katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu pamoja na yote haya alimwogopa Mungu kwa sababu alijua Mungu yuko pamoja naye. Alijua niko uhamishoni, niko pamoja na Mungu. Niko kwenye mazingira magumu, bado Mungu yuko pamoja nami. Niko kwenye maisha haya, bado siwezi kumwacha Mungu. Nitafanya ibada hata nikiwa peke yangu kwenye jumba hili. Nitatenga muda wa ibada, niwe karibu na Mungu. Lakini wewe muda wa ibada ukiwa na wenzako, muda wa ibada mpaka watokee wengi. Wewe peke yako huna muda wa ibada ya kwako peke yako. Kwa nini usianguke dhambini kama uwepo wa Mungu haumo ndani yako? Tumesema Yusufu kilichomsaidia ni hofu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Kale kama mama kalipomtafuta akasema, no, mfalme Potifa amenipa kila kitu. Kila kitu na kimiliki humu ndani kasoro wewe. Akasema wewe kaka, wewe dogo, wewe mtoto unakataa ofa. Akasema ta ifie mbali. Kamata kabisa. Kamwachia na nguo, katimua. Pote na pote watu waone nadhalilika nje, lakini ndani yangu Mungu wangu aishie, atanitetea. Wakamsingizia, wakamweka ndani, lakini akasema nitafungwa pamoja na Mungu. Kuna wakati mwingine kulinda utakatifu kuna gharama. Kulinda utakatifu wakati mwingine utapoteza na kazi. Kulinda utakatifu utapoteza na marafiki. Kulinda utakatifu kuna wakati vitu vingine utavikosa. Lakini kwa kuwa umelinda utakatifu pamoja na Mungu, atakutetea, atatafuta mlango wa kutokea. Baba atakuwa upande wako. Wewe shida yako nasema, sasa hapa nikikataa kazi yangu itakuwaje? Nikikataa kibarua kimeota nyasi. Nikikataa nitaishi, nitakuwa mwenyeji wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Unaamua kusema basi na Mungu mwenyewe umeona. Umeona mimi sikupenda. Mazingira yamenilazimisha. Unajitahidi kumshawishi Mungu. Mungu hashawishiki. Ndio maana alisema kila anayetaka kunifuata aubebe msalaba, ajikane yeye mwenyewe. Kujikana maana yake kuna vitu vingine utavipoteza, kuna vingine utavikosa kwa sababu ya kutetea utakatifu ulio ndani yako, kwa sababu ya kuikataa dhambi. Unaona kama hajamuona vipi? Jamani, nungunika sana sana. Akasema Mungu, yani ananinyanyasa rafiki yangu, sina nini na nini. Ikaja gari nyingine akapanda. Kufika mbele ndio nilitaka kusema hayo hayo. Ndio nilitaka kusema hayo hayo unayofikiri, ndio hivyo hivyo ilivyotokea. Alivyofika mbele, ndio alikuta hayo. Ndio badala ya kuchukia sasa ndo akagundua, hey, kumbe Mungu alimwamuru ajaze watu apite ili aniache salama, maana na mimi ningekuwa miongoni mwa haya haya. Kwa wakati mwingine usinungunike na wala usilipe mabaya. Kisasi ni juu ya nani? Ya Mungu. Wewe watendee mema hata wanaokuwazia mabaya, walipe mema. Hao unaosikia wifi yako alikuwa anakusema sana, anasema wewe mpeleke wax, peleke vitenge, muulize mtoto wako ada imebaki shilingi ngapi, mlipie. Uliza mema na Mungu ataendelea kukufanya kisima. Mungu ataendelea kukufanya mti wenye kivuli. Mungu atakupigania, uwepo wako utakuwa pamoja nao. Ninajua kuyatenda haya, lazima original ya Mungu iwepo ndani yako. Original ya Mungu isipokuwepo, kama maibiwa, utakuwa mtu wa visasi. Wewe kuwaona wamama ambao walikuwa waaminifu kabisa, mwaminifu, hatoki nje tangu aolewe na mume wake, yuko gerezani, amejifunga na mume wake. Siku anasikia mume wake ni kama anaanza kusema sasa kama, na ye ameanza anafikiri mimi ndio siwezi, anafikiri mimi ndio si, na mimi nini. Kwa hiyo mwisho Anza na yeye eti anamkomoa kulipa kisasi. Kisasi gani cha ujinga namna hiyo? Yaani unamkosa Mungu, unaingia kwenye dhambi eti kisa unamkomoa mumeo. Utajiharibia. Utajiharibia bila sababu. Usifanye vitu kwa kisasi. Maana wako wengine wanasema mimi mchumba wangu ameniacha, sasa na mimi nimuulize, maana nimemuona na binti mwingine, na mimi sasa. Unaliokota tu mwanaume from nowhere ili tu ukapite mbele yake, na li mwanaume linasema siwezi kukusaidia kulipa kisasi hivi hivi, lazima. Ndio unajikuta lazima, alafu mwisho unakuja kupata kitoto ambacho kina baba ambaye hukumpenda, ila uliamua tu ili ulipe kisasi kwa yule. Visasi vya kijinga vitoe kwenye kichwa chako katika jina la Yesu. Jiheshimu, wewe ni mwana wa Mungu. Hatuishi kwa kupambana na watu, tunaishi kwa kupambana na shetani. Huyo ndiye adui yetu. Unabadilika sura nini? Umeanza kulipa visasi kwa watu nini? Maana walipa visasi, haya naongea hapa yameanza kuwabadilisha sura kabisa. Sasa mchungaji ameambiwa nini? Rafiki, hatuongei sisi vitu hapa hivi hivi. Ukiona neno linanitoka hapa lina mtu. Ndio maana nilikwambia usihariri mahubiri yangu, mafundisho yangu kwamba hapale nafikia alikosea, alitaka kusema. Sijakosea. Liache lipite lilivyo. Liache lina mwenyewe. Ukilihariri litapoteza direction. Linatakiwa liende kavu kavu namna hiyo. Ndio size ya mlengwa aliyeko hapa. Siku moja nilikuwa nahubiri, unajua mimi nimeanza kuhubiri kwa mdogo mdogo hivi. Sikuwa na mwili hivi, nilikuwa kembamba. Wale ambao wananifahamu miaka hiyo wanafahamu. Mimi sikuwa na mwili huu, nilikuwa mwembamba mrefu. Mpaka sehemu zingine nilikuwa naenda kuhubiriwa na kataliwa. Wanasema mkutano ni mkubwa, mmeleta huyu. Tena wanaongea mbele yangu kabisa. Wanasema jamani, mkutano tumesema ni wa wilaya. Atakuja kufungua mkuu wa wilaya. Ni wa makanisa mbalimbali. Sasa huyu wanatuma na watu kawaambia wale wa hoteli kwamba chumba wauze kwa sababu mhubiri hajafika, kwa sababu huyu ndio tupeleke kule, huyu tutamtafutia kwa watu tu atakaa. Na mimi niko hapa. Siku moja wamenikataa kabisa. Wakamwambia mchungaji anayetaka kufungua, hubiri maliza, usifungue, hubiri maliza, maana huyu hawezi, labda tukamjaribishe kwenye semina kesho asubuhi, na vinginevyo tutafute mhubiri wa nafasi hii. Huu mkutano ni mkubwa. Tukaenda uwanjani, hata nafasi nikakosa kwenye gari, wakanipa kanafasi ka mwisho kwenye ile Land Rover ya Mkonge, kuna tusiti tule twa kukunjua mwishoni kule, ndio nikakaa huko tukabanana na wengine wote wote wako mbele. Nimevaa tu shati la kawaida, maana nimeambiwa hutahubiri, viwango havija. Nafika kiwanjani, tunafika pale wakamwandaa mchungaji. Si unajua wachungaji na maandalizi yetu ya theolojia. Kichwa, conclusion, migawanyo. Anafikiri mikutano ya nje ina kichwa, conclusion, migawanyo. Injili ya uwanjani ni breaking news. Haina vichwa wala mgawanyo. Akafika pale, ameandika mahubiri kwenye vikaratasi vyake, akavisoma vikaisha ndani ya dakika 5. Na mkutano bado unamsubiri. Mwisho akaangalia kwa kwenda hana. Hajaribu kupiga haleluya nyingi, watu wakachoka. Maana usifikiri kila haleluya, zingine haleluya nyingi ni za kutafuta, unakusanya kusanya material. Haleluya, piga makofi, geuka kushoto, kumbe vya kusema vimekosekana. Ndio Bwana asifiwe zinakuwa nyingi, unasema maneno mawili, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, haleluya, Bwana asifiwe sana. Wewe huyo anasifiwa kila siku, tupe neno na mimi nipige ya kwangu, haleluya. Sasa akakosa vya kusema, akaona sasa mimi nitaenda wapi? Akasema jamani, mimi kiukweli sio mhubiri, mhubiri yupo kutoka Mbeya, kijana njoo kwenye kazi yako. Na kipindi hicho nilikuwa mwembamba. Zamani watu walifikiri huduma iko kwenye vitambi, vipara.
Siku hizi huduma haiangalii maumbo. Ndio maana Mungu ameinua watoto kama hawa, wanamtumikia Mungu, wanamnyanyasa shetani. Mungu haangalii maumbo ya watu. Ndio maana bwana mdogo akisimama hapa, hatumwangalii yeye, tunamwangalia Mungu ndani yake. Tunamwangalia Mungu anayemtumikia, tunamwangalia Mungu aliyemuinua. Nikasimama. Uliwahi kuhubiri kwa hasira? Nilihubiri kwa hasira siku ile. Wala nisiseme uongo, sio hasira za Roho Mtakatifu, za kwangu. Nilihubiri kwa hasira za kwangu. Nilihubiri siku ile, sijawahi kuhubiri tena. Mkutano ulilipuka, haijawahi kutokea. Wote waliokaa kwenye viti walibaki tu hivi. Natoa mwaliko, robo tatu ya mkutano wako mbele kwa machozi na majonzi. Nageuka nyuma, nakuta kwenye jukwaa hakuna aliyebaki, ni MC tu. Wajumbe wote wamepoteana, wote wamekimbia jukwaa. Wanajiuliza, akimaliza hapa tutaangaliaje sura yake tulivyomdharau? Tutamwangaliaje kwa maneno tuliyosema? Wakasema no. Wakamwambia dereva yule ambaye alitubeba nikiwa nyuma siti ya mwisho, gari hili litakuwa special kwa mhubiri, asipande mtu humu yeye. Kumbe ameenda kurudisha na chumba kwamba mhubiri ameshafika tayari. Kile chumba tulisema muuze msiuze, amefika. Sikuonana nao mpaka namaliza mkutano. Wanapeleka hotelini, wanarudisha kwenye mkutano. Wanapeleka hotelini, wanarudisha kwenye. Hata bahasha yangu ya asante kwa kazi walimpa mwenyeji wangu aliyenitafuta kwamba ukampe njiani huko, hatutaki hata kumuona. Mwambie jirani yako, usidharau mtu wewe, usidharau mtu wewe, usidharau mtu. Haleluya! Acha dharau. Mungu anajitukuza kupitia kwa mtu bila kujua. Sasa siku moja nahubiri na kamwili kangu kama kabwana mdogo pale. Nimemaliza. Unajua mikutano ya zamani ilikuwa haina wahudumu. Leo si mpo wahudumu, tunaombea watu, mnakaa, mnatulinda linda wahubiri, mna mabodyguard siku hizi. Mpaka wengine anasimama mimbari na mabodyguard na miwani. Mikwara ya wainjilisti na wahubiri na mitume na manabii, miwani meusi. Wanamlinda mhubiri. Yaani hata ukitaka kusogea peps. Duniani ajira ni nyingi, ni wewe tu hujataka. Hey, unaweza tu unyanyua vyuma, bouncer, miwani, unalinda mhubiri, unakula posho. Duniani bwana, kazi ziko nyingi kweli, tena kama hapa Dar es Salaam. Yaani zingine unaweza kumsifia mtu tu anakupa hela. Papa, mtu ya watu. Unapewa hela tu. Haleluya! Sasa zamani wakati tunahubiri miaka hiyo ya 90, miaka hiyo hakuna wahudumu wala nini mkihubiri, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunaenda kuhubiri, mhubiri wa leo ndio mpishi wa kesho, mpishi wa kesho ndio mhubiri wa kesho kutwa. Yaani wote ni wapishi, wote ni wahubiri, wote ni wahudumu, wote ni. Kwa hiyo ukimaliza kuhubiri cheo chako kimeisha, unatakiwa kwenda jikoni kupika, mwingine atahubiri kesho. Kwa hiyo ukihubiri hakuna mtu anakujali. Sasa nimehubiri na shuka tu jukwani, bouncer mmoja kaja akanikunja kunja kabisa, akasema dogo, yani umeona kuniambia mambo yangu huku sirini mpaka uje useme mbele ya watu? Mimi naning'inia, blaza, hapana blaza. Akasema sema. Kwa nini? Kwa nini unasema? Nimetoa macho, wapendwa wote wametawanyika, hawapo, niko peke yangu. Na ninginia. Akasema kwa nini unasema wako watu wanapiga wake zao? Unaelewa kilichofanya nimpige yule mke wangu? Ha? Unasema wanaopiga wake zao hawana akili. Sina akili mimi. Sina akili mimi. Nikamuuliza mzee, nani kaka, unanifahamu? Akasema ni mara yangu ya kwanza, ndio maana nataka nikushikisha adabu. Nikajitetea we, nikajitetea. Nitakwambia kesho tusimame. Tusimame. Tuendelee. Hallelujah. Unampenda jirani yako? Unaamini kwamba bila mtu mwingine wewe huwezi kufanikiwa? Muombee jirani yako afanikiwe sana, kwa sababu atakufanikisha na wewe.
Ombea jirani yako kwa mzigo kwa dakika moja hii. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sante kwa sababu umesema nasi kama watoto wako. Sante kwa sababu umesema nasi Mungu wetu ishiye milele. Baba, tunaamini moyo wa unyenyekevu Baba ambao tunataka kuchambua. Sante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Mungu, nafahamu bila wengine sisi hatuwezi. Wengi wamewezesha maisha yetu. Tupe moyo wa unyenyekevu utakaotambua juhudi za wengine juu yetu, mambo mema ya wengine juu yetu. Bwana, tupe moyo wa unyenyekevu, tupe moyo wa mafanikio. Wabariki wote wanaosikiliza, waliosikia mafundisho haya. Wengine wako nyumbani, wamefungulia redio zao. Umesema nao Bwana kwa lugha nyepesi, kwa lugha rahisi, kwa lugha ambayo Yesu imeeleweka. Sante kusema nao. Sante kwa mnaenda kuponya maisha yao. Ponya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Roho ya unyenyekevu ikawe ndani yetu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.